Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa mara nyingine tena, Together We Can, tumetoka guu mosi guu pili, mwendo wa kobe, hatua za kinyonga, kutoka Mombasa hadi tumemfikia mama yetu huyu, mamake Husna na wengineo hapa ndani ya mji wa Malindi. Walillahi alhamd. Nilitangulia video iliyopita kumletea amana iliyotoka kwa Bibi Atika Isa aliyoko Dubai. Na alhamdulillah, bibi huyu alipoona video ile ameahidi ataendelea kila mwezi kumpatia mama yetu pesa ile ile shilingi 11,000. Kumbukeni huyu ni mama mjane na yuko na watoto watano, wa mwisho ni wa kiume na watatu ambao wanne wa mwanzo nao ni wa kike. Pamoja na hivyo, ana mikosi na mitihani kadhaa wa kadhaa. Nitamwomba yeye mwenyewe awaeleze, kwa sababu hatuna shaka video zetu zinazunguka sehemu tofauti. Kuna mwingine huenda akamhurumia na akamsaidia. Ni mama mjane na pia yuko na watoto mayatima. Kwanza naomba nimkabidhi amana hii ya shilingi 11,000 kutoka kwa Bibi Atika, Allah mbariki, bibi ambaye kwamba yuko mbali sana Dubai, lakini sadaka yake na mkono wake ameunyorosha ukawa mrefu zaidi hadi umefika hapa Kenya, hasa katika mji huu wa Malindi, kwa mama mjane mwenye watoto watano mayatima. Naam, karibu mama. Hiyo hapo pesa.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nashukuru, alhamdulillah, nimepokea amana iliyotumwa, nimepokea 11,000. Alhamdulillah, nashukuru Mungu amjaze heri huyo mama,
Amin.
amuhifadhi kwa kila balaa na belwa, amzidishie palipopungua inshallah. La zaidi mimi naongezea kama mlivyoambiwa, mimi ni mjane na hawa nilionao mayatima na nina shida zaidi ya shida. Kwa hivyo naomba munisaidie kwa kila hali na mali inshallah. Na shida, watoto wangu hawasikii vizuri, wawili ni wagonjwa, mmoja ana alsa, mwingine ana shida ya backbone. Upande wa kusoma pia nina wawili nasomesha, watatu nasomesha na wana mahitaji, kuna fees, kuna mambo na wengine warentisha ni walipie rent na chakula pia ni vile vile mimi ndo nisimamie. Sasa pesa hii kusema kweli, alhamdulillah nashukuru, japo ni kidogo, lakini pia nashukuru. Lakini pamoja na hayo bado kama nina mahitaji, maanake kwenye tukisema twatoa mambo na rent yaenda kama shilingi ni 8,000. 8,000 katika shilingi 11,000 zimebaki 3,000. 3,000 hizi sijui nanunua chakula changu cha nyumbani, sijui nawapatia watoto wangu fees, sijui nawapatia fare, sijui pocket money za kwenda skuli. Kwa hivyo mimi nimechanganyikiwa. Pia pamoja na hao nyumba pia sina, naishi mahali pa kurenti, naishi na hao watoto kishida, twalala kishida. Kwa hivyo naomba misaada yenu inshallah, Mungu awajalie la kheri, kila la kheri, awape imani, awazidishie imani, na mimi muniangalie, munisaidie na watoto hawa inshallah.
Alhamdulillah, tunashukuru Allah tabaraka wa taala, mama yetu tumemletea amana hii. Kwa kweli ukilinganisha malipo ya Allah atakayopata Bibi Atika kwa pesa aliyotoa, malipo kutoka kwa Allah ni makubwa kushinda sadaka hii aliyotoa. Bila shaka tukilinganisha ajri ya Allah, malipo ya Allah, hii sadaka ni ndogo, lakini malipo ya Allah ni kubwa zaidi. Lakini tukilinganisha na huyu mama yetu, hii pesa ni ndogo, inamsaidia pia mambo makubwa na mengi. Na isitoshe ni pesa ambayo kwamba bibi yetu Atika ameahidi kila mwezi ataitoa. Na Allah tabaraka wa taala anapenda amali mzuri ambao kwamba utaifanya na utadumu nao daima na uendelee nao hadi kufa kwako. Sidhani kwamba Bibi Atika yuwafanya jambo hili tu kwa huyu mama, yuwafanya mengi, lakini katika hayo yake mengi ameweza kufikiwa na kheri za Bibi Atika zikamfikia huyu mama. Kwa kweli ameeleza kwamba ana changamoto nyingi hapa, hajui pesa alipe renti, hajui pesa alipe fees, hajui pesa anunue chakula, hajui pesa alipe umeme na maji, hajui pesa arekebishe nyumba yake iliyoko mashambani. Amejenga nyumba ya udongo inaanguka, na ikianguka mabati yataibwa. Hajui hapa afanye kitu gani, ni kipi atakachokifanya. Lakini tu mimi namwambia mamangu, inshallah hii itasaidia pale inapowezekana kusaidia. Na nyinyi watazamaji, vile mmesikia changamoto za huyu mama yetu, mamake Husna, na yuko na watoto watano, wawili ni wagonjwa. Huyu mnamuona amelala hapa ni Husna, na yeye ana ugonjwa wa backbone umemsumbua muda mrefu sana, na matibabu yake ni gharama kubwa sana. Mama hawezi, amebakia tu akiomba Mungu. Na nyinyi wahisani mtakaoona video kama hizi, mumhurumie na kile mnachoweza mumsaidie apate kufarijika, na Allah ampatie ujra kwa subra aliyokuwa nao na mitihani iliyomkumba. Imagine yualala katika chumba kimoja na watoto wake wote watano, waamkie hapo, walalie hapo, wakipata maji ya kunywa watakunywa walale, wakipata cha kutia mdomoni watatia mdomoni walale, na hivyo ndo maisha inasonga. Kwa hiyo sisi Allah tabaraka wa taala hajatupatia uwezo wa kuwasaidia, lakini sisi tunamwomba Allah atujalie tuwe ndo daraja la nyinyi kuwafikishia sadaka zenu wanyonge kama hawa ili waipate faraja. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala wale wote waliotumia muda wao kutizama video hii hadi mwisho awatilie baraka katika umri wao, maisha yao, kizazi chao, na wale wote ambao kwamba watashirikiana na sisi kusambaza video hii kwa wengi, pia Allah awafanyie wepesi kila zito, na wale wote watakaonyorosha mikono yao ya ukarimu na watakuwa na nyoyo za huruma, tunawaambieni tumeni michango yenu ili tupate kumsaidia huyu mama na wale wote ambao kwamba wako mfano wa huyu mama. Lengo letu sisi ni kumpatia faraja mwenye dhiki na kumpatia furaha mwenye huzuni, na tunasema helping others is the secret source to a happy life. Kuwasaidia wengine ndo siri na chanzo pekee cha kukufanya upate maisha ya furaha. Together We Can Organization, our unity is our success. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla hajakuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.